American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV, tuko hapa West Columbia na tukiangalia downtown Columbia kwa mbali zaidi, kama mnavyoona majengo haya ambayo tunachukua na kamera yetu kutoka mbali zaidi, na tuko hapa West Columbia na tunaiangalia downtown Columbia. Leo hii siku ya Jumanne tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022, tuko live nje hapa katika field tukiangalia Columbia downtown kutokea West Columbia, na tunaonyesha tu hali ya majengo hapa West Columbia na mbali kule ni downtown Columbia. Hii hapa ni West Columbia kama mnavyoiona, hii hapa karibu, na tukizoom kamera zetu kwa mbali kabisa sasa tunaleta downtown Columbia. Hii ni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Tuko nje ya studio zetu za Columbia hapa South Carolina, na tunawaleteni matangazo haya moja kwa moja kutoka West Columbia siku hii ya leo, na tukionyesha downtown Columbia ambapo mnaona majengo yake kama mnavyoiona. Huyu ni mtangazaji wenu wa siku zote Dr. Patrick Nigula wa American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Narudisha matangazo haya katika studio zetu za kule Washington DC, ambapo Abdul Shatri atajaribu kutuletea matangazo upande wa pili kuangalia ni matokeo gani ya uchaguzi kule nchini Kenya ambayo inapakana na Tanzania katika Afrika Mashariki na Kati, nani atakuwa ni kiongozi mpya na rais wa Kenya. Kwa hiyo msisahau kusubscribe, kushare na kulike video zetu. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Huyu mtangazaji wenu kutoka katika studio za Columbia, South Carolina. Niko West Columbia siku hii ya leo na tunaonyesheni downtown Columbia kama hizo picha mnazoziona tunazileta karibu kabisa, na msisahau kusubscribe, kushare na kulike video zetu. Peace.